Ili uyajue mengi yanayokuzunguka na yahusuyo jamii yako, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi
Nashukuru sana kupata fursa hii. Ningependa kuambia sana wananchi waendelee kudumisha amani na utulivu uliopo ndani ya nchi yetu, kuhakikisha tunaishi kwa upendo na kwa salama na amani.
Natoka kwenye familia maskini sana sana.
Naam.
Hakuna mtu alioanza maisha akapata tu moja kwa moja, na mtu anayetaka kujua maisha basi aanze chini.
Mimi Uthman Maalim Amr, mimi ni mtu wa Mombasa au mtu wa pwani ya Kenya, katika kaunti ya Kwale ndiko nilikozaliwa. Mimi sijawahi kutoka kwenda kutafuta elimu pahala popote zaidi ya Afrika au zaidi ya Kenya.
Niwapongeze kwa dhati pia, mmoja mfuatiliaji mkubwa wa matangazo yenu, na mimi nafurahi kwamba mnachofanya kweli hasa nimejikita kwa jamii.
Kila siku za Jumatano saa 11 kamili kutoka hapa Al Fatah TV Online.
Kwa kuwa leo tunamzungumzia Sheikh Salum Msabah, tutakuwa tutendi haki kama upande wa siasa tujue ulianzaje kuingia kwenye siasa.
Kwa muhtasari ni kama nilivyodokeza kuwa mimi nilikuwa young pioneer wa Afro Shirazi Party kutoka mwaka 1975. Young pioneer wa Afro Shirazi Party. Wakati ule mafunzo yale yametolewa kutoka China. Kwa hiyo tunafundishwa hasa mafundisho ya ukakamavu na nini nchi, nini uzalendo. Nikiwa hivyo, na jina langu liko kwenye orodha ya watu ambao walipita Gymkhana. Gymkhana pale ilikuwa ni makao makuu ya Young Pioneer, alafu baadaye ikawa Chipkizi.
Naam.
Tumepita pale. Lakini wako wenzangu walionitangulia nyuma.
Naam.
Mwaka 77 hii Young Pioneer ya Afro Shirazi ikageuzwa sasa kuwa ni chipukizi wa CCM. Pamoja na TANU nayo vyote vikaingia pamoja, tukawa kwenye Youth League. Youth League. Sasa pale ndio zaidi tulipokuja tukaanza kukomako. Ingawa mama yangu mzazi alikuwa hapendi sana hii habari ya kuingia kwenye siasa, lakini baba alikuwa anaipenda sana. Anasema mwache na huku kwake nayo ni fani yake. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu ya baba zaidi kilimba. Mama ananidiscourage, ananivunja moyo, baba ananiongeza. Nakumbuka sasa tukawa mimi nikirudi nyumbani nikishapata ile mafunzo naziimba zile nyimbo za kisiasa sasa. Kwa mfano kulikuwa kuna ushirikiano baina ya Afro Shirazi na TANU pale mwanzo. Kwa hivyo mzee Moses Nnauye baba yake Nape huyo alikuwa akija kutufundisha nyimbo za TANU pale. Na hao wengine wanatufundisha nyimbo za Afro Shirazi. Kwa hivyo zile za Afro Shirazi maarufu sana kama ile Wakwezi na wakulima siku walipokutana maneno waliyosema tutashinda kwa nguvu zake Karima. Abedi nenda ya tunakutuma ya kwenda kusema tutashinda kwa nguvu zake Karima. Siku ya kwenda kwenye boma Januari 11 tutashinda kwa nguvu zake Karima. Sasa yale majimbo ya hamasa yale tunafundishwa yale. Moses Nnauye nakumbuka alikuja, ilikuwa sijui 76 tunaelekea 77 au vipi, lakini kabla ya kuzaliwa kwa CCM akatufundisha bwana, kuna nyimbo ya TANU na nyimbo nyingine ya kuzaliwa CCM. Sisisahau. Siku moja nilikwenda Singida kisiasa nikaipiga hiyo, wasi wa Singida wote wakatikisa kichwa, kwa sababu mzee Nnauye wakati anaitunga hiyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Singida na katibu wa TANU wa uenezi sio na nini wa itikadi sio na hivi au uhamasishaji kitu kama hicho. Inaaminika alikwenda akamkuta mtu anapiga zeze lile la kienyeji ile la kugonga spoki za baskeli zikawa bapa, alafu anazitia kwenye kisanduku na nini, anafunga na waya, anapata kitu. Sasa akamkuta anapiga kwa sauti, hana maneno. Ndandi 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 ndari rari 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 ndanda ndanda. Basi mzee Nnauye wakati ule anatembea na radio cassette akairekodi ile sauti, akaenda akaifikiria, asubuhi akaibuka. Chama chetu kimetuongoza hadi uhuru tulipoupata, na kwa sasa kinatuongoza kuelekea lengo ujamaa. Mwenyekiti Mwalimu Nyerere, mwenye hekima na wingi wa sifa Tanzania. Ewe TANU chombo chetu madhubuti kwa hakika, ndiye wewe nguzo yetu, mkombozi Afrika, mwenyekiti Mwalimu Nyerere. Kwa hivyo akaja akatufundisha hiyo.
Nikaikamata. Na nyingine akatufundisha ngumu kidogo, tazama ramani utaona nchi nzuri yenye miti na mabonde mengi ya nafaka. Kuna mstari sema, nasema kwa kinywa na tena kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu hayo yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Karume ameukomesha. Kwa hivyo tukaingia kwenye mahamasa hayo.
Mm. Naam.
Sasa kipaji changu kikaanza kuonekana kwa mimi naweza kuigiza yale mambo ya tano, mbali na Afro Shirazi ambayo yako wazi mengi sana. Moja ile ambayo tayari sote tulikuwa tunaimba sisi skuli, ilikuwa ni format skuli zote, sisi sote tumekomboka kwa ndugu zetu walopotea, walopigania nchi yetu, makusudi makusudi ya kuikomboa, hatusahau maisha yetu kwa roho zao walozitoa.
Mm.
Hao ndio walimu wetu waliokwisha kujitoa, na sisi hatutorudi nyuma, sote mbele. Unazikuta zote kwenye siasa zimo zikakaa kichwani zote zile.
Mm.
Kwa hivyo tayari mimi nikawa nimeshatengeneza kokwa au mbegu ya siasa ndani ya nafsi yangu tangu mapema.
Mm.
Ahadi za mwanachama, ahadi za chipukizi, tumekwenda nayo yale, tumeweka vichwani, tumeweka kiapo, tumekwenda. Kwa hiyo tumejengwa sisi tangu mwanzo katika hamasa ya kisiasa mapema tangu udogoni.
Mm.
We have a foundation, sir.
Mm. Na siasa ni maisha, ni kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Ndio
Sasa nini kilikupelekea chama cha upinzani CUF na baadaye ukagombea uwakilishi, ubunge, uwakilishi?
uwakilishi. Ile ilikuwa ni ile miaka 90, kulikuwa kuna vitu vya kukera kera kidogo ambapo mtu yote vingeweza kumuudhi.
Mm.
Lakini kikubwa ni kwamba mimi nimetokea Mkunazini na survey yangu ilishaonesha kwamba Mkunazini CCM haiwezi kushinda kwa kipindi kile.
Naam. Mm.
Kwa hivyo kama unataka siasa ya kuingia hasa kwenye field ya siasa kikamilifu, ugombee sehemu ambayo unaweza ukashinda.
Mm.
Mimi nisingeweza kutoka nje ya Mkunazini nikashinda. Si lazima nigombee Mkunazini. Na Mkunazini uwezo wa CCM kushinda nilishauona kuwa ni haba.
Mm.
So unadhani unafanyaje kama kweli unataka kuingia na kushinda?
Mm.
Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili, zilikuwepo kauli ambazo hazikuwa zina vipimo zimejitokeza kwa upande wa viongozi wa serikali. Aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo aliwahi kusema, mashehe msitukosoe mkiwa msikitini, vueni majoho mje huku kwenye uwanja wa siasa. Nadhani unamjua nani aliyesema hivyo.
Naam.
Sasa mimi langu nkalitupa barabarani joho. Kasema nakuja.
Naam.
Sasa angesema mashehe, kama mnaona tunakosea, hakuna haja ya kutushambulia, ombeni kukutana na sisi Ikulu, tutakusikilizeni. Ningeona si tatizo.
Mm.
Lakini kusema vueni majoho mje kwenye siasa, mimi nikalivua joho, si hili.
Mm.
Yani nikaingia kwenye nini? Kwenye siasa.
Kabisa.
Na hakukuwa na alternative ya kuingia kwenye siasa isipokuwa nigombee jimbo la Mkunazini ambapo hakuna chama kinachoweza kushinda isipokuwa chama cha. Labda kama ningetaka nishiriki tu kwenye zile siasa, nionekane nimeshiriki, ingeweza kuingia kwenye CCM kwa wakati ule.
Mm.
Lakini ingekuwa ni mshiriki tu, si mtu ambaye naweza kupata uwakilishi. Na mimi sikutarajia kabisa kwamba ukiingia kwenye baraza la wawakilishi nitakutana na kimbembe cha watu kususia, kukataa. Nilidhani kwamba itakuwa ukishafika mtaanza sasa kukosoana na kujenga hoja. Ndio kitu nilichokitarajia.
Mm.
Surprisingly kuingia na kutana na msimamo mwingine kabisa sio utarajia, mambo yakaenda kombo.
Mm. Na wakati sasa unaonyesha nia unaingia kugombea uwakilishi, waliokuzoea katika mimbari na madarasa walipokeaje kipindi kile?
Wako ambao waliridhika na ndio wengi, na wako ambao hawakufurahia hata kidogo, lakini walikuwa wachache.
Mm. Mm.
Na hiyo hali nilishaipima mapema, kwa sababu nilijua mimi support yangu itatoka maeneo mawili tu au matatu.
Mm.
La kwanza itatoka kwa watu wa dini, Kwa sababu ndio field niliyoifanyia kazi sana. Lakini pili, itatoka kwa watu wa michezo, kwa sababu nao ni field niliyoifanyia kazi. Na tatu, itatokana na nini? Na jamii yangu ile nilioishi naye, na ule kwamba pale ni home, mimi ni homeboy. Sasa hivi tatu hivi sasa vikiungana hivi, mimi sina tatizo. Amini usiamini, kuna baadhi ya community pale za jamii ya Wahindi hivi nani nani Goa si nani, walikuwa hawachagui upinzani hata siku moja, wala hawajafikiria kuchagua upinzani, ama wasipige kura au wachague CCM kwa usalama wao, lakini walikuja kupiga kura kwa ajili yangu mimi na wakanichagua mimi tu katika upande wa upinzani. Na ukirudi kwenye takwimu za mwaka 1995 kwa jimbo la Mkunazini, utakuta madiwani wangu wote wawili walishinda, Washangani na Mkunazini, kwa chama kile, lakini wangezichanganya kura zao zote kimahesabu hawanizidi mimi. Niliwazidi kwa kura 200 over. Mgombea wangu urais wa Zanzibar wakati ule, mgombea ubunge wakati ule na urais wa Zanzibar wakati ule wa chama changu nilichokuwa nacho, wote niliwazidi kwa kura 200. Sote tulishinda, lakini mimi nilishinda zaidi kwa kura 200. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa chama changu nilimzidi kwa kura hizo 200. Hizi kura 200 unadhani zitoka wapi? Jamani, wale walionichagua mimi kama mimi wakaacha kuwachagua wale wengine kwa sababu ya chama changu. Sasa ile nayo katika tathmini iliniweka kwamba mimi ninakubalika zaidi. Kuna kipengele cha ziada cha kukuba. Na ngoja kwambie, alinuna mgombea urais wa Zanzibar wa chama changu, akaniita, wewe umepata kura 200 zaidi kuliko mimi, niambie ilikuwaje? Nikamwambia unaweza mzee ukienda ukauliza matawini, kwa sababu ndo kwenye tathmini, mimi bado sijafanya tathmini. Nikamkwepa kumwambia wewe ukubaliki kuliko mimi. Umenifahamu? Ningetaka ningemuumbua, kwa sababu wewe umeingia Mkunazini baada ya kuja kusomea ualimu, ukawa unakuja kwa kaka yako kusalimia tu, mimi nakuona huwezi kufanana na mimi katika Mkunazini, lakini kwa yeye itakuwa makubwa.
Naam. Matokeo yako yaliwahi kutangazwa na kupachika kwa wewe mshindi?
Tume ya Uchaguzi, mtu wa mwanzo kumtangaza katika mfumo wa vyama vingi Zanzibar, kuanzia kwenye uwakilishi, ubunge na urais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, mtu wa kwanza alinitangaza mimi.
Baadaye tukasikia umetekwa au ulijiteka.
Hiyo miaka imepita, unakimbiliza matukio. Sitazungumzia 95, mtu wa kwanza kutangazwa na Tume ya Uchaguzi katika mfumo rasmi wa vyama vingi Zanzibar uliokuwa umefanya uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu. Mimi ndo wa kwanza. Na waliulizwa Tume ya Uchaguzi, kwa nini mmemtangaza huyu kwanza? Wakasema hii tume yenyewe ya uchaguzi imo ndani ya jimbo lake, sasa tunachelewaje kumtangaza hii? Na mimi nilikwenda nikakesha pale kwenye mlango wa tume na watu wangu, sema tuondoke hapa mpaka asubuhi. Ikabidi asubuhi mapema utangaze.
Ulikuwa unalinda kura.
Mimi nataka kutangazwa tu, kura tayari zote, kwa sababu tulipiga kura ile Salasi skuli. Vituo vyote viwili vilikuwa cha Mkunazini Shangazi, vimo ndani ya skuli ya ile Salasi. Nimekesha pale na mawakala wangu, tumehesabu kura, tumeondoka na masanduku pamoja na askari kwenda tume ya uchaguzi kwa miguu, maana kutoka ile Salasi skuli na tume ya uchaguzi it's a stone throwing distance, ni eneo la kurusha jiwe likafika, wanasema wazungu. Tumetembea pale kwa miguu, tumeingia pale, maboksi tumeingia nayo, nimekaa pale mzee. Sasa kule tushahesabu, kama mgombea anataka kuhesabu tena hapa, tufungue tuhesabu tena. Bahati nzuri mwenzangu akasema sina haja, kishaona kule kifo cha mende, akasaini. Katoka. Yeye katoka kwa sababu ndio kishashindwa, anasubiri nini? Mimi sitoki mpaka nitangazwe, sikutoka pale. Akasema kisiwe kishindo hapa. Na vijana wamezonga nje hapa, tunaweza kukichoma moto kituo hichi ikawa balaa zaidi, tukauana hapa. Saa 1 asubuhi chuma wakakitoa, wakarusha hewani. Nikamwambia mshatoa? Haya, imekuwa heri. Nikamwambia mengine yaendelee. Haikuwa kazi rahisi.
Sheikh Salum Msabaha ya kutekwa au ulijiteka inasema sana.
Hatuizungumzi hadithi hiyo sasa hivi kwa sababu wakati wake kwanza ni mkubwa sana. Na kwa taarifa yako, hilo jambo mimi sina tatizo lote kulitoa, lakini ziko mamlaka zinalizuia kwamba lisitoke.
Naam. Naam.
Maana mimi niko kwenye kitabu sana sana sana, maana kama ni story imeshachuja kabisa, maneno yako sahihi kabisa, na mimi ndo ninachokisema hicho, kwa sababu mimi nimeziandika zote dokumenti kwa mtiririko kama kitabu, kitoke kama kitabu, na kimezuiwa mpaka sasa hivi kwa taarifa yako.
Ni muda mrefu tena, eh? Umepita muda. Naam. Naam.
Na kama ulivyosema ni muda mrefu
Mamlaka gani wamekizuia?
Yoyote unayojua wewe. Lakini ukitaka kwa muhtasari utaizungumza. Lakini hiyo ni topic ndefu kidogo. Mimi sizui kuizungumza.
Lakini hukujiteka, ulitekwa.
Unajua kila kitu unaweza ukakitafsiri unavyotaka wewe mwenyewe. Lakini tukiingia kwenye uhalisia, mimi sina haja hata kuconclude. Nitakwambia kilikuwa 1, 2, 3, 4, 5, alafu nyinyi nyote mtahitimisha kama hii ilikuwa ni hiari, ilikuwa ni lazima, ilikuwa ni nini. Nyote mtahitimisha. Mimi hata katika hicho nilichokiandika mimi sijahitimisha. Nimeandika sakata la Basi ile sakata sijatumia neno hilo.
La kutekwa.
Sakata. Halafu yale mle ndani yote sasa nitayaeleza yale, alafu mwisho una conclude wenye ilikuwa katekwa hajatekwa, lakini ni sakata.
Tutarajie lini utayaweka bayana?
Sijajua. Mimi sijajua.
Au chama chako cha Mapinduzi akikupa nafasi ya kutoa maelezo yako ambayo ni huru?
Wala haliko kwenye mikono ya chama.
Liko kwa nani sasa?
Dola. Liko kwenye mikono ya dola. Sababu mle ndani mna mambo mengi. Na mna mambo yanazungumzwa dhidi ya dola na nini. Kwa hivyo liko kwenye mikono ya dola, si kwenye mikono ya CCM. Lo, si la CCM.
Katika mazungumzo yetu umesema ukilishika jambo huwa unalishika. Kuna kipindi umeshika dini ukaishika, baadaye ukaishika siasa ukaishika, umerudi tena kwenye dini. Una nia kurudi kwenye ulingo wa siasa tena?
Kwanza hapa nataka nisahihishe mafumo.
Naam.
Kuishika siasa hakukuwa na maana kuacha dini.
Asante.
Dini ni ile ile imani yangu na utendaji wangu. Nasema kushughulika na mambo ya dini.
Naam. Naam.
Niliwahi kuweka kidogo pembeni nikashughulika zaidi na mambo ya siasa. Na sasa hivi kushughulika na mambo ya siasa nimekuweka pembeni zaidi, nashughulika na mambo ya dini. Ndivyo ilivyo, lakini sijui kwa nini ikifika kwenye kipengele cha mtu anayeshughulika na mambo ya dini yanakuwa maneno ni mengi. Lakini kwa mfano mtu akiwa anashughulika na michezo, alafu akaacha kushughulika na michezo akashughulika na siasa, watu hawasemi. Alikuwa anashughulika na muziki, akaacha kushughulika muziki, alafu akashughulika na siasa, watu hawasemi. Alikuwa anashughulika na siasa, akaacha akaja kushughulika na muziki, watu hawasemi. Alishughulika na michezo, alishughulika na siasa, akaacha akaja kushughulika na michezo, watu hawasemi. Lakini ikifika wakati unashughulika na dini, ukishughulika na siasa maneno, wakati unashughulika na siasa kushughulika na dini maneno. Kwa nini? Kwani sisi watu tulioshughulika na dini hatuna haki ya kushughulika na siasa? Kwa nini tena iwe mlimbwende anayetangaza uzuri wa mwili wake akaamua kushughulika na siasa, wanasema sasa anagombea ubunge viti maalum. Hawasemi kwa nini kaingia huku. Ala,
Inakuja tafsiri sasa, ulikuwa uko msafi ukiwa kwenye dini, sasa unakwenda kuingia kwenye tope ukienda kwenye siasa wakati Naam.
hayo ni mawazo ya watu kwamba siasa ni tope. Hayo ni mawazo ya watu.
Naam.
Ina maana watu wote duniani tunakubali kutawaliwa na tope? Kwani kinachotawala dunia ni nini? Si siasa. Sasa sote ina maana tumekaa kitako sema tope zitutawale, tope zitutawale. Nani kasema siasa ni tope? Siasa ni mahala ambapo watu wa aina zote wanaweza kupatikana. Kwani huku kwenye dini hawapatikani watu wa aina zote? Wewe huna taarifa kwamba kuna watu wanajificha ndani ya dini na ni mabaradhuli?
Sahihi.
Wanajificha ndani ya dini na wanachukua wake za watu.
Sahihi.
Sasa tena iwe vipi tope ziko kwenye siasa tu, huku kwenye dini hakuna? Dini kama dini haina tope na siasa kama siasa haina tope. Lakini wenye dini wanaweza kuwa na tope na wenye siasa wanaweza kuwa na tope.
Kwa wewe huungi kauli ile inayosema tusichanganye dini na siasa?
Maneno sahihi, kuchanganya ni nini? Wewe sasa unazungumzia mtu kuwa ana mambo mawili, akilifanya moja moja akaliweka pembeni, hajachanganya.
Naam.
Ukipika choroko hapa na wali hapa hauitwi mseto. Mseto ni kuzipika pamoja. Sasa maana yake kwamba hatupiki mseto, maana yake choroko zisipikwe, wali usipikwe. Kuchanganya dini na siasa sio maana yake kwamba usiwe na dini ukiwa kwenye siasa au usiwe na siasa ukiwa kwenye dini, sio maana yake. Maana yake fikra za kidini haziwezi kuongoza siasa na siasa haiwezi kuongoza fikra za kidini. Fikra za kidini zitajitegemea na fikra za kisiasa zitajitegemea.
Tutarajie kukuona tena kwenye ulingo wa siasa?
Wakati wowote kuanzia sasa, wakati wowote kuanzia sasa, jiwekeni tayari, mtaniona tena inshallah.
Kwa hiyo darasa utaziweka kwa muda kando.
Ehe, hasa ikiwa zitaathiri.
Naam.
Manake hofu ya watu ni hii kwamba ukifanya darsa ukakubaliwa kwenye darsa, halafu ukija ukaingia kwenye siasa, unaweza ukatumia ile nguvu yako ya kukubalika kwenye darsa igeuke kuwa ni nguvu yako ya kukubalika kwenye siasa. Ndio hofu hiyo wanaiona tu.
Tuna wanasiasa wasomi sasa hivi ambao wanajipambanua katika kueneza siasa. Unahisi utakuwa na nafasi ya ushindani na vijana wa kileo?
Katika siasa hakuna kwamba kila mahala pawe pana kigezo cha usomi. Ziko nafasi za kisiasa zinahitaji wasomi na ziko nafasi za kisiasa zinahitaji watu wenye uzoefu tu, sio lazima. Katika katiba ya Zanzibar, lugha rasmi ya baraza la wawakilishi ni lugha ya Kiswahili. Sasa kwa Zanzibar lugha ya Kiswahili inahitaji msomi.
Na kwa nini?
Ngoja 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 ngoja.
Naam.
Lugha ya Kiswahili kwa Zanzibar inahitaji msomi. Lugha rasmi ya bunge ya kwanza ni Kiswahili, ya pili ni Kiingereza. Sasa Kiswahili kwa Tanzania bara kinahitaji msomi. Hakuna mahala panaposema ili uwe mbunge au uwe mjumbe wa baraza la wawakilishi au uwe waziri lazima uwe na elimu ya digrii. Hakuna.
Hakuna.
Kwenye urais inasema uwe na elimu ya digrii au inayolingana, ambayo ikifanyiwa tathmini academically, kwa mtindo wa kiakademi inaweza ikafanana na digrii. Na hiyo iko kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala haiko kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sitaki kutaja majina ya watu hapa. Watu wamekuwa rais hapa na wana form 4 tu hapa hapa Zanzibar. Acha ile ya nyuma ya kwamba kuna watu ndo hawana hata hiyo form 4 wala form 1. Hii hapa tuseme. Kwa hivyo bado hatujafika kwa kiwango hicho. Hata Marekani nataka nikwambie hailazimishi kwamba mtu awe na elimu ya degree katika nafasi ya uongozi.
Watu wengi hasa wanafunzi wako na watu ambao wanastafidi kupitia madarasa yako na vipindi mbalimbali wangetamani umri wako tena uitimishie katika tarika hii ambayo ulionayo kwa sasa. Unawatoaje hofu?
Tarika ninayo siku zote, mimi ni Muislamu naitekeleza Uislamu wangu, au wanakusudia kusomesha?
Naam.
Hiyo ni jambo jingine. Maanake maisha ya mtu unaweza kuwa husomeshi na ukawa mcha Mungu. Wako ambao hawasomeshi na ni wacha Mungu kuliko sisi tunaosomesha. Kwa hivyo wewe unachozungumzia ni ucha Mungu au kusomesha?
Kusomesha.
Kusomesha hii ni kazi mtu yeyote anaweza kafanya akiwa na elimu yake. Na hakuna mtu anasomesha maisha yake yote, for your information. Hata maprofesa wanafika mahala wanastaafu.
Kwa hiyo unarudi ulingoni wa siasa.
Ulingo wa vipi unakusudia wewe? Nataka kukwambia kwamba mimi wakati wowote naweza kufanya hivyo. Sijatangaza kufanya hivyo, lakini naweza kufanya hivyo wakati wowote. Hakuna mtu wa kunizuia.
Miezi michache imesalia kuelekea uchaguzi mkuu, na tunaona heka heka sasa za uwakilishi, ubunge, udiwani.
Ndio. Sigombei. Sigombei nafasi yote.
Huweki nia?
Wala nia ya kugombea jimbo lolote wala nafasi yote. Sigombei udiwani, sigombei uwakilishi, sigombei ubunge, sigombei nafasi yoyote katika hizi zinazogombewa kwenye uchaguzi unaokuja.
Ukisema unarudi wakati wote unamaanisha unataka kutumikia siasa kwa njia gani?
Kwani siasa inatumikiwa kwa njia ya kugombea tu? Siasa inatumikiwa kwa njia ya kugombea tu.
Kwa hiyo unarudi kwa
Na kugombea udiwani, uwakilishi, ubunge na urais tu, hakuna njia nyingine za kutumikia siasa.
hiyo unataka kurudi kwenye matawi na maskani kama moja ya wanachama ambao watakuwa wako pale.
Mimi ni mwanachama mpaka sasa hivi, wala sijahama chama. Hilo wala si la kurudi, hilo ndo linaendelea hasa kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mpaka dakika hii. Na hapana ahidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Mapinduzi, ulikuwa mtoto mdogo, nikapewa jukumu la kukulea wewe. Na hapana ahidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Mtazamaji, huu ni Sheikh Salum Msabah. Robo ya historia yake hatujaigusa. Ana vitu vingi sana. Tunaweza kutumia masiku na wiki kuendelea kumzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye ameishi katika maisha, yuko katika dini, yupo katika siasa, yupo katika uchumi, michezo.
Michezo.
Kwa hiyo leo ni thubutu kusema hata robo ya maisha yake hatukiagusa, lakini kwa kweli tumeweza kustafidi vya kutosha, umeweza kumfahamu Sheikh Salum Msabah. Ungependa kuhitimisha kwa nini leo?
Mimi napenda kusema kwamba watu wasijitie hofu kwenye nafasi zao. Wakati mwingine watu mimi kuna kipindi nafanya darsa pale msikiti wa Mchangani. Sasa kuna watu wakavumisha tu kwamba shekhe atagombea Mji Mkongwe, shekhe. Basi kuna watu walipata wasiwasi bwana, wakaanza kwenda kwa waganga, wanapiga makafara ya nazi njia panda, wanafanya hivi na hivi, wanatuma pesa, wanawaambia watu mharibieni huyu asipate jina, asiwe maarufu, si hivi. Wasifanye na wasiwasi wowote, waendelee kugombea nafasi zao. Sigusi nafasi ya mtu mimi. Kila na kipofu Usimshike mkono.
Tafsiri hii ina utata, lakini inahitaji uchambuzi. Wakati wote anarudi, lakini hachukui nafasi ya mtu. Kwa hiyo wenye matumbo joto mnatakiwa mtulie. Vipi atarudi? Basi tusubirie wakati ukifika mtaweza kujua. Kwa kweli Sheikh Salum Msabah, tunakushukuru sana kutupa nafasi tukuweza kujua sehemu ya maisha yako.
Asante bwana.
Kwa kweli tumefurahi sana.
Asante.
Tunakuombea kheri na tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe kila lenye kheri na wewe.
Inshallah, inshallah.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kupitia kipindi cha Sema Nasi umeweza kupata mengi kutoka kwa Sheikh Salum Msabah, na kama nilivyokuambia hii ni robo. Muda utapoturuhusu tena tutakaa naye kukuletea sehemu nyingine ya maisha yake kadri muda utaporuhusu, na yeye atapoona sasa haya anaweza kuweka bayana na kuweza kuyazungumzia. Lakini ni moja kati ya wanazuoni ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Ana madarasa katika misikiti mbalimbali, lakini hapa Al Fatah TV Online ana kipindi kinaitwa Uislamu kwa Hoja, kinaruka hapa kila Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni. Leo tulikuwa naye kwenye Sema Nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.